Kabisa mpenzi mtazamaji, kama alivyosema mpenzi mtangazaji, ni kwamba Lamu inasherehekea sherehe ya 22 ya tamaduni na turathi za eneo hili kama ilivyo ada. Lakini katika sehemu yetu ya shajara, mtazamaji, niliweza kukumbana na jamaa huyu ambaye mnamuona ndani ya boti hili. Amini usiamini, ameishi kwenye boti hili miaka mingi. Anasema ule muda wa kusafiri ambao anasafiri kuenda katika maeneo tofauti, anasema ni wikendi peke yake, lakini kuanzia Jumatatu hadi yake, haya ndiyo malazi yake. Hata kuoga, amini usiamini mtazamaji, anaoga hapa. Lakini sitaki kuzungumza sana, nataka tuzungumze naye. Karibu jamaa, kidogo songa kidogo tupate kuweza, unaweza kaa hapa kidogo eh? Labda kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, runinga ya Citizen inakuangazia kwa hivi sasa, imekuwaje kwamba unaishi katika boti hili?
Kuishi
Utasema na sauti tu.
hapa, naishi hapa maisha yote venye tangu niko mdogo mpaka sasa. Nilikuwa nafanya kazi hapa mwaka mmoja na nusu, kisha baadaye kazima simu mdosi. Mimi nikaona tafadhali venye ambayo yatima sitaki niteseke, acha nikae hapa hapa, kijaniua sawa, kijanilipa sawa, mi acha nyumba yangu ni hii.
Na mbona ukaamua kwamba uje kuishi katika boti hili badala kwenda kuishi na familia huko nje? Kwa nini?
Watanitesa kwa sababu venye ambao hawatanipa kazi na hawatanipa malazi pahali pa kulala.
Kwani
Bora zaidi watu wote la mzima wanajua mimi naishi hapa yeah.
Lamu nzima wanajua kwamba unaishi kwenye boti?
Wote mpaka makapteni wakina Neo wanajua mimi naishi hapa sai, mpaka bosi mwenyewe akija saa kuja sawa, mimi kifa sawa. Yani naona maisha yangu
Utamani ukatoka nje bro, ukasema unaenda kuoa, upate bibi, uanze maisha yako.
sitamani. Labda niwaangalie tayari, lakini kuoa yani naona nitateseka hivyo hivyo ama niangamizwe duniani. Tafadhali hapa naona nikipata promota saa sikupata mimi maisha yangu
So kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, ukiangalia ile kamera, unaishi maisha ya aina gani hapa ndani? Labda uanze kutuelezea tu.
venye ambao naishi maisha ambao na haswa nateseka nasotea venye ambao, lakini ile sitaki kubonga kwa watu wakasema mbona yule shepata.
Na hapa ndipo unapolala,
Hapa nalala, naishi hapa, nakula hapa, nikitaka kuoga navua nguo najitumbukiza ndani ya maji, naogelea, najiosha osha, nije hapa nivae nguo,
unaoga uogi na sabuni, unaoga
siogi na sabuni, sijipaki mafuta, niko hivyo hivyo.
Na kwa naye kutazama, unasema kwamba unakula hapa. Unakula vipi wakati wewe hata utoki uende ukatafuta chakula?
Kuna mabeste huwa kama brother mdogo sometime huwa anashuka kule.
Aha.
Halali hapa, mimi niko hapa, mimi ndo naishi hapa asubuhi, mchana, 24 hours. Ukienda culture utakuja nikuta hapa hapa. Yeah. Mimi hapa ndo makazi, watu wote wa pwani wanajua kwamba yule dogo anateseka, lakini aishi pale pale, hana ubaya na mtu.
Na shida ambazo unazozipitia wewe kwa hivi sasa ni shida za aina gani?
Shida haswa ni ukosefu wa kazi, ukosefu wa sana chakula, labda shida maji ya kunywa, na za jamaa ka hapatikani, akapeza siku mbili, mimi nikakosa nafasi ya kunywa maji, kukosa chakula siku mbili. Mimi nashukuru kwa venye ambao ninaishi kwenye hii nyumba.
Na kinachokuzuia wewe kutoka hapa kwenda katika mainland ni nini?
Naogopa venye ambao anaweza kutoka mtu hasidi akavunja maeneo yangu ambao nalala mwenyewe, akajaniharibia, akanitesa maisha yangu, ama akaja tukua kitu ama nguo, mimi nikakosa nafasi ya kuishi, taishi uchi. Tafadhali hivi niko mzuri, lakini nikishuka muda masaa marefu kule na poteza ramani hapa nyumbani kwangu.
So hapa ni kama nini, ndio bedroom yako ya kulala?
Kila forever.
Na usiku unafanyaje?
Usiku na tandika hili
Sijui kama mpiga picha anaweza karibia kidogo tupate kuona.
hili naweka hivi, Nawasha taa langu freshi hapo na najituliza
Aha. Na mtazamaji, haya ndiyo malazi yake. Kama mnavyoona ni kwamba hivi ndivyo anavyotandika, anasema hivi ndivyo anavyolala,
freshi. Nikiona kuna baridi na nafunika hizi
unajifunika na mabodi.
ili nisipate ile baridi sana, nikashikwa na ugonjwa nikajionekana imekufa hapa botini.
Ehe. Na hii taa unaitumia wakati gani?
Hii taa naitumia usiku peke yake.
Ehe. Aha. Unaitumia kwa wakati gani na ni kwa nini unatumia hiyo taa?
Taa naitumia kwa sababu ya usalama wa hii boti. Mtu aweza toka speed town nyingine akaa haoni mwangaza usiku akagonga, mimi nikashikwa nikapotezwa, ama nikawa nimesababisha ajali ni mimi venye ambao sikujipanga kuweka alama ya mwenzako anitokezea kapteni aje agonge hili boti.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Lakini wewe ni mkazi wa Lamu ama umetokea maeneo mengine kuja hapa?
Mimi toka maeneo mengine mdogo ni kama permanent niko hapa, wote wananitambua mimi niko hapa maisha.
Ehe. Kwa mdogo. Eh.
Na sitamani nyumbani, sitamani wapi, yani natamani kidogo nifungukiwe, lakini mimi naona Mungu ndiye anajua bana.
Mm. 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 Ungetamani maisha ya vipi?
Natamani maisha kidogo mazuri kidogo, niwe napata kama ni kuoga maji ya baridi haya, na kama ni kupata nafasi kama pahali pazuri ambao naweza pata chakula, nikapata pahali ambao naweza oga nikawa binadamu kama watu pia wengine.
Ongeza sauti kidogo tukusikie. Mm. Mhm.
Kienda sehemu, ni juzi tu nilishikwa na watu watatu walinisaidia wakaninyoa, nadhani sijui wakanyoa, nikasema nilikuwa niko na nywele kubwa, lakini naona kidogo hivi imeleta shape.
Mm. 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 Na umesoma shule?
Yeah. Mimi nimesoma shule mpaka darasa la 6.
Eh. Eh.
Jamaa akasema hapo chonjo, pesa yangu imeisha, kwa hivyo angalia maisha yako.
Mm.
Sasa angalia maisha yako, sitaki kufuata tena mimi kama ni
Ni boti.
niishi hapa maisha yani.
Ehe.
Usiku narusha mshipi, nikipata samaki sikupata na survive, life survivor.
Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
Mhm. So saa ingine unapata kula na saa ingine upate kula, vipi upata shilingi ngapi?
Sengine sipati kula haswa kuanzia juzi, kuanzia jana na juzi nikosa namna kabisa ya chakula.
Ehe. Mm. Mm.
Mimi nikaamua kuchimba ninio wale crab kama kaa hivi wale wako na nikamvunja vunja pale nikapata ile, na kulikuwa na maji mimi nikanywa.
Eh. Ehe. Mm.
Muda si kidogo aliingia jana brother akaniletea mkate na Blue Band na maji.
Eh. Mhm. Mhm.
Nikamshukuru sana, nikamshukuru sana.
Mhm. Siku kama hii ya leo kuna shamra shamra katika upande wa pili, wewe unahisi aje?
Mimi si raha, lakini naona raha hiyo nikienda kule nitakuwa baadaye itakuwa majuto kwangu.
Kwa nini?
Yaani sioni fresh nikishuka kule, kwa sababu nikienda kule pia mimi naona fresh, lakini venye ambao watu wameninio mimi niko hata nanuka chumvi, yani tatukulikanio tatukuliwa kama ndo wazima.
Eh. Ehe. Yaani uogi na maji fresh.
Tafadhali niishi tayari hapa niishi, yani nisikie ile peace love.
Mm. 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 Na ungependa usaidiwe aje?
Msaada wangu nikipata promoter ambao kidogo ataniangalia kama mitambo, kama mfano ni kiboti kidogo kina nyavu za kuvua samaki, la sivyo kuna kama motorbike ambao nitakuwa ile nitakuwa imefungukiwa ile, sitakuwa maisha ya shida tena.
Mm. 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 Mm.
Sasa naona mimi naishi yani
Mm. Mm. Ukiwa hapa huna matumaini ya kwamba utakuja kuwa na familia yako?
mimi sina matumaini, kwa sababu ilikuwa na matumaini, lakini nikafikiria venye ambao niko mimi naishi maisha yote, hakuna sitakuwa na familia kabisa.
Mm.
Sijui leo kama Mungu atakuwa
Mm.
radhi nami karibu.
Mm. Na una familia yako yoyote ambao bado wako?
Wengine wako
Eh. Na ushawahi watafuta ukawaambia kwamba unahitaji usaidizi?
wao wasema maskini wewe utufai, sasa nifanye nini?
Oh, ni watu labda.
Babako alikufa na mamako, sasa wewe unataka sisi. Sasa mimi siwezi
Mm. Oh, we ni yatima kwa hivi sasa.
hivyo.
Aha.
Na kwa yule ambaye anataka kusaidia atakupata wapi?
Ataipata hapa, ataipata hapa.
Ehe. Mhm.
Yule ambaye atanisaidia, ambaye anataka kunisaidia anakuja hapa.
Eh.
Haya, ama tumanishe kule, kampe yule kijana apate kuishi na yeye asipate ugonjwa.
Mm.
Si sana mimi kushikwa na ugonjwa, ni sijashikwa tuseme, labda headache ile, nasikia njaa excess ndio nisikia ile, lakini mimi
Mm. Mhm. Mhm. Kichwa tu. Ehe. Lakini wewe mwenyewe utumii uraibu wowote?
hivyo hivyo, labda usingizi saa ingine ile boti usiku umelala inafanya hivi, hata uwezi pata ile, ndio utapata macho yangu kidogo imechange color, na maji ya chumvi
Eh. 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 Aha, aha. Naam, kwa mtazamaji anayemtazama kwa hivi sasa ni kijana anasema maisha yake yote yamekuwa ndani ya boti hili kama unavyoona, hapigwi na jua, hapigwi na mvua, sio?
yeah. Ni hivyo,
Ama mvua pia inakusumbua? Aha.
hainisumbui hapa kule hainisumbui pia. Hapa tone tone moja moja
Na ukitaka kwenda chooni unaenda wapi kaka?
naingia ndani ya maji, ama tukue bele bele kikebe ya something, nachota maji
Eh. Eh.
kidogo, navua nguo, kinyesi changu namwaga, nasafisha, naregesha.
Eh. Eh.
Haya,
Na ukishamwaga kinyesi wakati unataka kuoga.
nachukua kichupa na nio na nawa freshi.
Eh.
Haya,
Na ukitaka kuoga unarudi kwa hayo hayo maji unaoga.
nikitaka kuoga navua nguo naruka, naoga, kisha ni rudi.
Mm. Unaoga bila sabuni.
Bila sabuni, bila kujipaka mafuta.
Na ni maisha ambayo unayotamani kaka.
Sitamani, lakini sina namna.
Unatamani pia wewe uwe unaenda choo kama watu.
Pia ya.
Eh.
Natamani niwe kidogo na nafasi kidogo nzuri kidogo, na mimi nipate kuishi bana.
Eh. Na mtazamaji ambao unayetazama, kumbuka kwamba maisha, kuna watu na maisha tofauti. Ukiwa nyumbani umepata ile nafasi ya kwenda haja, haja kubwa, haja ndogo, una choo, wallahi shukuru Mungu. Hii ndio hali halisi ya kijana huyu. Ameweza kutuonyesha jinsi anavyoenda chooni katika boti hili. Anasema kwamba mwenyewe alimpatia kazi na akapotea, hadi wa leo hawajawahi kumuona, na akasema kwamba hii ndio iwe nyumba yake, maanake hana mtu wa kumtegemea kwa hivi sasa. Kwa yote ambaye ameweza kuguswa na kisa chake, tutaendelea kuzungumza naye. Unaweza mpigia ama kumtumia chochote kile ambacho ulichonacho kwa hivi sasa, mtazamaji, kupitia nambari 0112073989. Kama mwelekezi anaweza kuiweka katika runinga yako 0112073989. Utaandika jina Sifa Mwadori. 0112073989 ndiyo namba ya kaka huyu wetu hapa, ambaye hii ndio makazi yake, anasema analala hapa. Je, unasumbuliwa na tuseme maafisa wa usalama, maafisa wa hawakusumbui?
Wao hawanisumbui,
Eh. Na
wanajua yule ni mtu maskini yule. Sina shida na mtu anisumbue.
eh. Kaka, songa karibu, nataka uzungumze na mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa.
Yeah.
Mweleze maisha yako kwa siku, maisha yako yakoje? Ukiamka asubuhi unafanya nini?
Nikiamka asubuhi
Mm. Angalia kamera.
mapema first naangalia nyumba yangu iko sawa, naangalia kamba boti isije kakatika ama imekatwa, mimi nikawa nimesinzia usiku, boti imepita imekata kamba, mimi nijilalie, nitasikia stress, si vizuri mpaka nihakikishe boti yangu iko sawa, nyumba yangu iko sawa.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Haya, niangalie nafasi nzuri, nikae niangalie kama nitapata mtu ambaye atanipa kazi, kama nisafishe boti, anipe namna hapa hapa kazi za hapa.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuna wengine niko na oda karibu tatu, watu uniletea boti unipa kama 50, nisafishe nipate ile management kuishi kwa vizuri.
Ya kusafisha safisha. Mhm. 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 Sasa unasema wewe na samaki maisha yenu ni sawa.
Sawa. Kwa sababu niko na mshipi pale na uko na ndoana, huwa nikiletewa chambo naeka narusha ndani ya maji.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikifika asubuhi nikiangalia mshipi wangu naweza kuona samaki size ikapata ile kuishi.
Mm. Mhm.
Yeah.
Okay. So kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, mbali na kwamba unataka maisha yako yabadilike, ungependa kuwaambia nini wale watu ambao wanapaswa wafikirie, wale ambao hawana kwa hivi sasa?
Wale hawana
Ungependa uambie nini kwa watu kama nyinyi ambao mnateseka?
kuambia mimi kuwapa morali tu, kuwapa morali tu hivyo hivyo, nafikiri tulizaliwa hivi tutakufa hivi hivi, sio venye ambao tunasotea.
Mm. Mm. Mm.
Sina la kuongezea sana.
Mm.
Venye ambao naona maisha yangu huku nini kila kitu ya
Mm. Mm. Hauamini kama maisha yako siku moja yatabadilika kaka?
niliamini, lakini hata kaamini naona haviwi. Kila siku naamini, kila kukicha, lakini haviwi kila kukicha, kila siku tangu mwezi wa kwanza mpaka sasa tunaingia mwezi wa 12.
Mm. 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 Hakuna matumaini.
Sioni matumaini. Kija ni salamu nyingi tu, salamu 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 salamu, salamu tu, salamu sawa, salamu furahi salamu, mimi nasikia basi.
Oh, watu wakipita na maboti, wazungu wakikuona wanafurahia basi. Mm.
Lakini
Lakini ungependa uwe na maisha yako mazuri.
mimi napenda kidogo niwe na maisha ambayo kidogo siwezi sotea kama hivi. Wengi
Mm.
sio wote wa binadamu ambao wanaweza ishi kama hapa, lakini mimi naishi kwa sababu ya utu.
Mm. Hali ndio imekufanya ukaishi hivi.
Hali sasa kifikiria hivyo bwana, siwezi kufikiria eti ninywe sumu ama nijifunge kamba ama nipigane na watu.
Mm.
Mimi natukulia one day yes bwana,
Mm. Mm. Ulikuwa na ndoto ya aina gani ukiwa mtoto? Ulikuwa unataka kuwa nani?
ambao nilikuwa niko mtoto kiasi, nilikuwa na ndoto kiasi ambao nitakuja mbeleni niwe naweza kidogo watu ambao walikuwa wananicheka wasinicheke tena, kwa sababu kidogo nitakuwa hata kuoga hata kujipaka mafuta ma kiasi pahali pa kula na kula bila nuksi ama mateso, venye ambao kidogo nilipitia miaka mingi mpaka saa hii
Mm. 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 Ukisema bro, watu wanakucheka.
yani wananicheka kwa sababu venye ambao nasotea wao kidogo ya
Wanakucheka kwa nini? Mm. Mm.
wengine hajui kwamba umaskini wangu, kwamba wao wanataka, wengine uniomba waje walale hapa na wafanye kama restaurant.
Mm.
Mimi nasema hapa ni mimi ya mimi ndio naishi hapa na siruhusu mtu.
Mhm. Mm.
Nyinyi first kuja, hakuna kuingia hapa, lakini mimi siruhusu mtu, huyo ndo anajua, siruhusu mtu aingie hapa ndani.
Mm. Kuingia hakuna mtu ashaingia. Eh. Mm. Mm. Mhm. Wa. Na mtazamaji, ndio kisa cha jamaa hapa akiwa ndani ya boti hili ambaye ama kwa hakika ameweza kuelezea maisha yake. Ni maisha ya tabu kabisa, mtazamaji. Hebu fikiria ni kwamba unasikia haja, unataka kwenda haja, hauna mahali kwa kuendea haja, lakini una ndoo tu ndani ya boti hili ambayo anaitumia. Na pia vile vile unasema kwamba wakati mwingine huwa unafanya fishing, unaenda unavua samaki
Siendi mbali, hapa hapa mshipi uko hapo, niko nao.
hapo hapo, unatupa ndoano. Mshipi uko wapi? Labda tuoneshe mshipi kwa haraka haraka.
Haya sawa.
Naam, anatuonesha mshipi wake mtazamaji, anasema ndio lishe yake akiwa ndani ya boti hili. Mtazamaji, amini usiamini, haya ndio makazi yake na hivi ndivyo anavyoishi.
Sawa.
Naam, na hiyo ndio, huo ndio mshipi.
Yeah, sorry.
Taratibu. Ehe, huo ndio mshipi wako.
Huu ndo mshipi sasa ushasokotana,
Ehe. Unaufungia na
sasa naufungia, nafungua, kisha naeka nini, naeka chambo.
ehe. Mm. Mhm.
Sawa, nachukua long,
Mhm. Unaweka hivyo.
kuna hook iko hivi na eka hapa.
Eh. Mhm.
Saizi imeisha, sijui na subiri promoter fulani anasema atakuja nipa kazi nikanunue usiku,
Mm. Ukanunua hiyo hook. Aha.
niwe naweza tafuta usiku. Sasa kidogo niko hapa, lakini
Eh. Na ukipata unapata kama samaki wangapi?
nikipata napata saa nyingine, nilipata siku moja nikapata samaki wa 150.
Eh.
Wale wa size size waitwa tangu, mbavaa, kuna chaa pia.
Eh. Sasa ukipata samaki aina hiyo unawapikia wapi? Maanake hapa una jiko.
Kupikia hapa sipiki, Wale samaki, mtu ambaye akipita na hapa akijanisalimia, anamwambia iko na samaki hapa.
Eh.
Sasa naangalia hata kama mkate huko juu uniletee, utukue samaki ama uniletee maji ya kunywa. Yeah.
Na so unafanya kama yale mambo ya kitambo ya kama barter trade. Anasema kwamba unapeana samaki, anakupatia nini? Mkate.
Ananipetea mkate ama maji. Yeah.
Na mimi nikitaka utoke hapa, sijui kama utaniruhusu nikisema kwamba leo at least runinga Citizen imeweza kuangazia uweze kutoka maisha haya ukawa na maisha yako mengine kabisa. Kwa hivi sasa una miaka mingapi?
Niko na 22.
22. Una kitambulisho?
Kitambulisho iko nayo.
Ehe.
Yeah.
Ulipata ukiwa na wazazi ama wazazi walikuwa wamefariki?
Nilipata, ilikuwa sina wazazi hivyo hivyo. Yeah.
Naam, kwa mtazamaji ambaye anatupata kwa hivi sasa, nambari ambayo tunaweza kumsaidia jamaa huyu siku ya leo ni 0112073989, 0112073989. Mtazamaji, tunaangazia tamaduni za kiasili hapa kaunti ya Lamu siku hii ya leo, tukiwa na jamaa yetu ambaye anatuonyesha maisha tofauti na yale ambayo tunaangazia upande wa pili, tukiwa naye Rashid Abdalla. Ni maisha ambayo kwa hakika sio wengi ambao wangefurahia kuwa nayo siku hii ya leo. Mtazamaji, ndio jamaa anayetueleza kwa hivi sasa.
Sawa.
Ningetaka pia utuoneshe mtazamaji pia apate kufahamu, ndio iwekwe wazi kabisa.
Yeah.
Unasema kwamba unaoga hapa, unaoga vipi? Sasa sijui kama tutatoa hiyo mic mtazamaji aweze tudemonstratie kidogo tu, tutoe hiyo mic isiingie kwa maji. Naam, tutoe kidogo. Anasema kwamba yeye anaoga hapa, kila kitu ni hapa. Tutoe kidogo, tutoe kidogo kwanza kidogo. Au usitoe nguo yote yanko, usitoe nguo yote.
Sorry. Sawa sawa.
Haya, sawa. Haya, atatuonesha tu jinsi anavyooga. Na bro, kidogo, njoo kidogo. Hii unafunga, kwani unafunga suruali yako na hii?
Nafunga ili isianguke hii.
Hiki ni chuma.
Lakini hakindari huku. Nikifunga hapa na kwa ile poa kabisa.
Na mtazamaji, kama unaotazama kwa hivi sasa, kuna wale ambao tumezoea tuko na ile luxury ama luxury ya kuwa na belt. Hii ndio jamaa anayovaa kwa hivi sasa. Anatamani angekuwa na mshipi kama wewe unayemtazama kwa hivi sasa, lakini anasema imemlazimu yeye kutumia hii. Amini usiamini, tuko katika karne ya 21 kama sijakosea, lakini anavyoishi jamaa huyu ni karne ya nyuma kabisa, mtazamaji. Na siku kama hii ya leo ni siku ya shamra shamra, siku ya furaha, haistahili kwa mtu kama wewe kuishi maisha haya, sio bro? Na imani kwamba watazamaji wataweza kuguswa. Tu demonstrate unaoga vipi bila kutoa nguo za chini. Chini usitoe nguo.
Haya.
Ehe. Na mtazamaji, hivi ndio hali ilivyo. Anasema kwamba hana mahali kwa kuoga, hana bafu, hatumii sabuni. Ehe. Pole pole. Ehe, kamera yetu ndivyo hivyo. Aha, hivyo ndivyo anavyooga. Na mtazamaji, anaoga bila sabuni. Hivyo ndivyo alivyo kwa hivi sasa. Aha, anajisugua akiwa na maji bahari. Anasema kwamba ananuka chumvi, ana test chumvi, anasema hata ukimramba mkono wake, anasema kwamba yeye hana ile luxury ama ya kuweza kuwa na sabuni kama vile watu wengine wanavyopata sabuni kwenda bafuni. Basi anapomaliza kuoga ndio anapanda kwa boti yake. Sasa bro, hivyo utakuwa ndio ushaoga.
Naam, niko sawa.
Ushamaliza.
Sasa changa.
Dakika ngapi?
Dakika 3 hazikwisha.
Ushamaliza.
Nishamaliza.
Aha. Tunarudi kwa boti yako kwa hivi sasa.
Sasa narudi sahihi.
Ehe.
Nikavae nguo, nisubiri kama nitapata namna hii siku ya leo.
Ehe.
Yeah.
Naam, ndivyo mnavyoona mtazamaji, anasema kwamba kwa hivi sasa anarudi kwa boti yake, avae nguo akiwa amefunga suruali yake kwa ile chuma ambayo mnaiona kwa hivi sasa. Atafute namna, kama unaweza shika hii kidogo, ishikilie tu ukiwa hivi ukizungumza. Watazamaji watatusamehe kwa hivi sasa. Akishamaliza mtazamaji, ndio anatafuta, unaweza kutafuta nguo. Umeweka nguo zako kwa kabati lako ama ni nguo yoyote tu?
Kwenye ni nini?
Una chakula chakula upate nguo.
Nikipata nguo yoyote huvaa tu. Nikipata nguo yoyote nashukuru.
Ehe. Itumie nguo. Ehe.
Hakuna namna nyingine.
Na nguo wewe mwenyewe una nguo za kutosha bro?
Nguo tatu niko nazo. Ni juzi, ni jana huo Bra alileta short ya sister ya nzuri, nafikiri nikipata namna kidogo naipata.
Bro. Tumia Tumia hivi mic.
Alinipa short nzuri kidogo, nikiangalia iko yang'aria, ndio kidogo kwenye sherehe nikivaa hapa kidogo watu watasema yule ni mtu.
Hii ndo nasema ndo kikali chako.
Hii ndo kale ambao kidogo naweza pigia. Yeah.
Aha, mtazamaji anasema hiki ndo kikali chake niletewa jana, na najua kuna wengi wana nguo nyumbani ambazo hawajui wafanye nazo nini. Ile namba ambayo tunaiweka katika runinga yako kwa hivi sasa, labda uweze kuwasiliana naye, tuweze kumpatia jamaa huyu nguo pia aishi maisha kama watu wengine. Changamoto nyingine ambayo unaipata kwa hivi sasa ni changamoto ya aina gani bro?
Changamoto ambayo naipata hapa kwenye boti ni mtingisiko pia wa ukosefu wa kulala usingizi mzuri, kwa sababu inastahili mtu kifunga shughuli huo una pahali ambao unajistiri kama binadamu ambao wanaishi. Mimi usiku sipate nafasi, hata ndio narusha ule mshipi kutoma wale samaki kuwashika, kwa sababu ya kujitetea usingizi haupatikani hapa kwa mtingisiko wa maboti yanapita. 24 hours yanarani. Sasa ukilala kama hapa hupati pia.
Na mbu nini, vumbi?
Mvua, umbu, vumbi, kila kitu.
Hakuna vumbi lakini hapo.
Hakuna vumbi hapa, hata umbu hakuna, lakini kidogo ni kutonatona ili banda langu. Yeah.
So unaenda unaambia watu kutafutie magunia, unatengeza nyumba yako.
Kuna mmoja niletea magunia, sasa bado ananidai, lakini hata alisema atakuja nikorofisha atoea magunia.
Aha.
Sasa anasema nisubiri naweza fanikiwa tukalipa naye magunia. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Kwa mtazamaji anayetutazama kwa hivi sasa, ndio simulizi yake ya Shajara kwa hivi sasa. Upande wa pili wa studio sijui Rashida na nini kwa hivi sasa tuweze kupanga Shajara ya pili kwa hivi sasa. Tutapumzika kidogo, na baada ya muda usio mrefu nitakuja na jamaa mtazamaji aliweza kufanya kazi na shirika la Red Cross. Amini usiamini, aliweza kuokoa maisha ya mtu mmoja, lakini familia karibu yote ikaweza kuangamia. Atatujuza mengi zaidi, atujuze ni yapi ambayo iliweza kutendeka siku hiyo na ikawaje akaweza kuokoa jamaa mmoja ambaye mpaka sasa anaishi kusema historia yake kwa hivi sasa. Naenda mapumzikoni, na baada ya muda usio mrefu nitarudi na mengi zaidi.